Asante ndugu mtazamaji wa kipindi bora kabisa cha afya. Ndugu mtazamaji, lakini leo hapa mezani najua kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavishangaa, vingine machoni mwako unavijua kabisa. Haya ni maua katika nyumba aina mbalimbali, unaweza ukawa umeyaona au hata wewe nyumbani kwako ukawa umeyapanda. Yanaitwaje? Nadhani unayafahamu. Mimi naweza nikasema ni maua rose, ambayo kwa jina ambayo mimi nayafahamu, lakini labda wewe kutokana na kwenu kabila ukawa unajua kwa lugha nyinginewe, lakini naamini unayafahamu, umeshayaona sana katika nyumba ama katika magadi na watu wanayouza, au wewe mwenyewe tu umeyapanda na unayapenda sana, lakini hujui yana uwezo gani. Na hii unaiona hapa ndiyo juisi ya haya maua. Lakini kuna glasi ya pili ambayo ilitaka kufanana na rangi ya paliambe. Huu ni mchanganyiko wa vitu hivi hapo unavyoviona. Huu ni mtopetope poli na hili ndiyo topetope lenyewe. Nimeamua nifanye research ya kukuletea hivi vitu ili uweze kuvifahamu. Mtopetope poli ndio nini? Na usikia lakini siujui. Huu ndio mtopetope poli, mjiti wake na majani yake kwa design hii. Lakini hili ndio tunda lenyewe, hili ndio topetope. Tofauti na lile tulilozoea ni kubwa lenye manundu manundu. Hili ni dogo na linaiva likiwa liko hivi hivi, na juisi yake ni nzuri sana. Hii ina kazi nyingine, hili lina kazi nyingine, lakini leo tunazungumzia mizizi yake. Hapa juisi hii tuna mchanganyiko wa vitu hivi viwili. Mchanganyiko wa huu mchaichai pamoja na huu mzizi wa mtopetope poli, ndio tukapata juisi hii. Hivi vitu viwili, hizi juisi mbili zina uwezo mkubwa sana zenyewe kama zenyewe zikiwa zinajitegemea kutibu kabisa, sio kwa kupapasia, gonjwa kubwa ambalo linaumiza akili za watu, gonjwa la kisukari. Juisi hii ya maua haya mimi nayatambua kama maua rose, na mchanganyiko wa mizizi hii ya mtopetope poli pamoja na huu mmea ambao unauona wengi tunaujua kwa jina la mchaichai, tunatumia sana kwa kupenda harufu yake. Hii peke yake ina uwezo wa kutibu wale ambao wanasumbuliwa na sukari ya kupanda, bi maana wenye matatizo ya insulin. Hii pia ina uwezo wa kutibu. Nimekuletea faida mbili. Hivi vitu vingine vinawezekana wewe uko mbali, uko gaibuni, mtopetope poli utauona wapi? Uwezo ukauona. Lakini hivi vitu labda unavyo hata uko Ulaya, au hata mikoa mingine unavyo, au unaweza ukaja mara moja Dar es Salaam, sehemu ambapo vinapatikana kwa sana, ukavipata. Kwa hiyo nikikuonyesha hivi ni rahisi sana hata wewe kujitibu. Juisi hii na juisi hii yoyote ukiitumia vizuri, una uwezo wa kupona matatizo hayo unayosumbuliwa hasa ya kisukari. Kwa sababu labda tu nikupe faida. Kisukari ni ugonjwa ambao unatokana na kufeli kwa kongosho. Lakini kongosho lile ndani yake kuna vitu viwili vinaitwa double glands, ambayo kikawaida tunasema tezi pacha. Hivi vitu huku kuna insulin na huku kuna glycogen. Hiki kimoja kikifeli ndio sukari ya kushuka, na hiki kimoja kikifeli ndio sukari ya kupanda. Kinafeli vipi? Kinafeli pindi pale tunapokula kupita kiasi bila mpangilio, ndio vinatokana kuvifelisha. Sisi wenyewe tunavifelisha. Tunakula, tufanye mazoezi, tufanye nini, tufanye nini. Ndio inafika kipindi tunavifelisha hivi vitu. Yaani sisi wenyewe wanasema tuna overload. Mbona vinashindwa kufanya kazi. Lakini faida yangu leo nilikuletea kwamba wewe unaosumbuliwa na kisukari una uwezo mkubwa sana wa kuondoshwa na hilo tatizo kupitia hii miti dawa. Una uwezo ukapona kabisa, ukarudisha afya yako na ukafanya kazi. Cha msingi leo nimekuonyesha faida hizi, lakini juisi hizi zimeandaliwaje? Wakati wa sasa unaelezwa hizi juisi zinatokana Na mmea huu na mmea mchanganyiko wa mimea hii, na naweza kukuhakikishia hata kwa kunywa mimi naweza nikanywa tabibu pia laisa. Tamu sana. Na hata hii huku inaweza nikainywa. Tamu sana. Ina testa hiyo. Unaona inakuwa kama mlenda mlenda fulani vile. Ni nzuri sana. Haiwezi kuchosha, haina chumvi chumvi wala haina sukari sukari, ni kawaida sana. Hizi juisi mbili zote ni za kisukari cha kupanda. Bimaana kwa wale wenye matatizo ya insulin. Lengo la kukuletea hizi zote mbili na hii moja nikakuachia kwa sababu watu wengi sana tunasumbuliwa na sukari ya kupanda. Na hii moja inahitaji kwa watu ambao kidogo wako nje ya miji, kwa sababu kupata mtopetope poli huu mara nyingi huwa haupandwi, huwa unaota tu wenyewe kutokana na mazingira husika kwenye uoto wa asili. Huwa unaota wenyewe kutokana na uoto wa asili. Mara nyingi sana huwezi kukuta huu unapandwa. Na hii michaichai tunaifahamu, tunaipanda sana. Kwa hiyo kupitia huu nikaona wewe nitakutesa labda kuupata kwake ama kuuelewa kwake, ndio maana nikakuletea. Lakini hivi vipo, lakini hizi zote kazi yake ni moja, kushusha sukari ya kupanda. Kazi yake kubwa sana hii ni kwenda kuisaidia insulin iweze kuchoma ili kuweza kuondoa yale makapi yaliyojazana. Na dalili ya kwanza kuona kama hii dawa ukiitumia yoyote kati ya hii kama inakusaidia, kitu cha kwanza kabisa utashangaa sana kuona unapata choo kidogo chenye uzito kidogo, unaweza kuona kama chenye mafuta au utadondosha vitu fulani kama vile vyenye rangi kama majivu majivu, yani mkojo wako utakuwa kidogo kama unakuchanganya, kuna vitu fulani unaona vinadondoka ambavyo kidogo vinaweza kama vinakushtua, lakini usishangae kwa sababu ule ni uchafu tu ambao utakuwa unaenda kutoka. Lakini kadri ya siku unavyopata hicho choo kidogo, na ndio siku ambayo utakuwa unajikuta wewe uko sawa sawa. Lakini masharti yake ama utaratibu wake, vile vitu ambavyo ulivyokatazwa na daktari usivitumie, visitishe kweli mpaka ukae sawa sawa. Lakini hizi inategemea na ugonjwa umepata una muda gani. Kama una miaka 3, 4 mpaka 5, unaweza kutumia kwa muda mwezi mmoja. Lakini kama wewe umeupata tu, umeenda kupima leo ukajikuta, vijana sasa wanasema ukajikuta uko mtamu, yani una kisukari, unaweza kutumia ndani ya wiki zako 2 na ukajikuta uko sawa sawa. Kwa hiyo hizi zote kazi yake ni moja, kutibu sukari ya kupanda. Ukitumia kwa utaratibu mzuri ambao ukifika katika kliniki zetu ukipewa dawa utagiwa na maelekezo mengi sana juu ya matumizi, naamini kabisa zitakusaidia. Uwe nchi yoyote ile, kona yoyote ya dunia, huduma zetu sisi zinaweza zikakufikia kwa mawasiliano haya 0658 77 95 40. Narudia namba hiyo 0658 77 95 40 au 0769 60 45 06, 0769 60 45 06.
Cornelius, what's wrong?
Boss, it has been a while now since you transferred me from Tanzania to UK. But the problem ni kwamba nashindwa kupata habari na matukio ambayo yanaendelea katika nchi yangu kwa wakati. So ndio nimefanya niko huko lakini sijui kinachoendelea nyumbani. So I have no other solution. Labda ni resign. Acha kazi.
Acha maneno. No need to resign. The solution for you is Global App.
Global?
Come, I show you.
Kwa hiyo nikiingia Play Store nikadownload Global App, naweza kupata habari, Global TV, Global Music, magazeti pamoja na hadithi.